Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ndiye Mungu wa dunia nzima, wewe ndiye Baba wa mioyo yetu unayetuishi, wewe ndiye Baba unayetuachia mawazo mazuri. Baba, tunasema asante. Baba, tunasema asante. Baba, tunasema asante. Asubuhi ya leo tunasema asante. Wengi wa Bwana wa majeshi wamepoteza maisha, wengine wako hospitalini, wengine mfalme wamekosa waende wapi, lakini wewe ndiye Mungu tumaini, wewe ndiye Baba tunayeomba, wewe ndiye Mungu tunayeita. Tunasema asante, asante Mtakatifu, asante Mungu wa amani. Una kusudi na sisi, una kusudi na sisi, una kusudi na kanisa lako, una kusudi na ibada hii, una kusudi Bwana wa ajabu kuweza kutukutanisha mahali hapa ili Bwana utubariki. Tunaomba nguvu zako, tunaomba uwepo wako, tunaomba Roho wako, tunaomba Roho wako, tunaomba nguvu za ajabu zikatawale mahali hapa. Asante Mungu ni kwa ajili ya maongozi haya. Baba, nasimama mbele yako, moyo wangu unanyenyekea, moyo wangu unanyenyekea, ukainuliwe Mtakatifu kwa ajili ya maombi ya asubuhi, kwa ajili ya maombi ya asubuhi. Tunaomba kwa ajili ya ibada, tunaomba kwa ajili ya neno lako, tunaomba kwa ajili ya mataifa, tunaomba kwa ajili ya Kenya, tunaomba kwa ajili ya watoto wetu. Baba, pokea maombi haya, yasiwe mfalme wa ajabu, isiwe ni kelele, isiwe ni kelele kwa imani, isiwe ni kelele kwa imani, isiwe ni kelele. Baba Mungu wa amani, wacha maombi yawe manukato, wacha maombi yawe manukato, wacha maombi yawe manukato. Baba, nachukua nafasi, ninaomba kwa ajili ya madhabahu haya. Kuna vijana ambao Bwana wana waabudu wanaoabudu pamoja katika madhabahu haya, ninawaweka mikononi mwako Baba. Umewachagua Baba, umewamwagia mafuta Baba, umeacha Roho wako juu yao. Mungu wa majeshi, sifa na kuabudu, ninawaombea Mtakatifu, wacha waimbe ni kama wataimba tena, wacha waimbe ni kama wataimba tena. Wanamwimbia mfalme wa juu, wanamwimbia mfalme Mungu wetu Yehova Baba, ibada ya leo Baba, chukua usukani, tawala e mfalme, watakaohudumu kwenye madhabahu haya, unawachoka kwa damu ya Yesu, inaomba damu ya Yesu ikawatawale. Baba wa ajabu, wataongoza katika Roho Mtakatifu, wataongoza katika Roho Mtakatifu. Walioingia tunawaombea. Kuna wengine wanakuja toka mbali na karibu, unawaleta malango hayo, unawaleta malango hayo, unawaleta malango hayo. Tunaabudu pamoja tukisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni Mungu uliye juu juu zaidi. Tunasema asante, tunakupa sifa ya makofi yetu, tunakupa sifa ya makofi yetu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Umekatana na mapepo, umekatana na mapepo ya shuba, ile roho za kuharibu kanisa, roho za kuleta kufaraka kanisa hii, inaharibu mapepo hayo katika shetani toka, wote watoto wa Mungu wakamwabudu Mungu wao. Asante maana umetenda, asante maana umetenda, asante maana umetenda, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa safari, asante kwa kutuleta. Wewe ni Mungu, pokea sifa, utukufu ni wako kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba na kuamini. Watoto wa Mungu waseme Mungu awabariki.
Haleluya.
Asanteni sana. Tunachukua nafasi hii asubuhi ya leo kuwakaribisha kwa ibada ya leo. Jisikie huru, maana uko kwa nyumba ya baba yako, na kwa sababu wewe ni mwana, una uhuru wa kufanya chochote bila kupoteza muda na wakati. Tutaomba msaidie kumkaribisha mwalimu asubuhi ya leo kwa makofi yetu. Nisaidie kuweka makofi kwa pamoja, kisha tumpigie makofi anapokuja. Nisaidie kupiga makofi, nisaidie kupiga makofi. Asante sana, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati mzuri Kusikiza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ningependa nishukuru meza ya mchungaji, meza ya viongozi pamoja na meza ya viongozi, meza ya vijana kwa kunipatia nafasi hii kusimama mbele yenu asubuhi ya leo kama mwalimu. Bwana asifiwe. Pia ningependa kushukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa ili niweze kusimama mbele zenu. Bwana asifiwe. Ningependa tujifunze leo kuhusu maneno ya kinywa chetu ama maneno ya ulimi, the word of our mouth or the word of our tongue.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaelewa maneno ni nini? Maneno ni nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenye anajua maana ya maneno ama neno ni nini?
Yes.
Pita. Maneno ni nini ama neno ni nini?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kulingana na mimi maneno ni yale yanatoka kwa mdomo wako. Probably maybe you can say those are the sounds that come out of your mouth. Kitu kama hiyo.
Amen. Picha, maneno ama neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na mimi, maneno ni yale matamshi ambayo yanatoka katika kinywa chako, na neno tuseme neno la Bwana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile umesema neno. What is a small unit of a language that means something and can be spoken or written? Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno ni lugha ambayo inaweza zungumzwa ama inaweza andikwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kulingana na dictionary. Pia neno ni Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisoma John 1:1 inasema in the beginning there was the Word. Bwana asifiwe. Na hapo mwanzo kulikuwa na Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno ni Yesu, kwa sababu ukisoma hapo chini inasema and the Word become flesh. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo neno ikakuwa ya mwili. Bwana asifiwe. Pia neno ni upanga. The word is a sword. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno ni sword ambayo inakata pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Hebrews 4:12, Ephesians 6:17, Revelation 1:16. Inasema neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili. Bwana asifiwe.
Amen. Hebrews ngapi baba?
Hebrews 4:12,
4:12, yes. Alafu Efeso
Ephesians 6:17,
6:17,
Revelation 1:16.
Ufunuo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu ni upanga. Hata neno maneno ambayo unanena inaweza kuumiza mtu ama ibariki mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuumiza mtu utakuwa umenena maneno mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda principles of the word. Bwana asifiwe.
Amen.
The power of life and death. Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno iko na nguvu ya uhai na mauti. Bwana asifiwe.
Amen.
It has power of life and death. Bwana asifiwe. Proverbs 18:21. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema neno lina nguvu ya kuishi na ya kufa. Bwana asifiwe. Heart to mouth connection. Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno inaonyesha vile moyo wako uko jinsi, maana huwezi kuwa maneno mazuri na moyo wako umebeba maneno mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hauwezi nena maneno ya baraka juu ya mtu na moyo wako umejawa maneno mabaya. Bwana asifiwe. Hiyo ni Matthew 12:34. 12:34. Maneno ya mtu ina reflect the heart of a person. Mimi nikitaka kujua wewe ni mtu wa aina gani, nitaangalia kwa maneno ambayo unanena. Bwana asifiwe. Maana hakuna mtu atasema unanena maneno mazuri wakati ambapo moyo wako umejaa maneno mabaya, maneno ya chuki, na huwezi ukawa unanena maneno mazuri. Matthew 12:34. O generation of vipers, who can ye be begin evil, speak good things? For out of your abundance of your heart the mouth spoken. Bwana asifiwe. Inasema hiyo hapo ni Yesu alikuwa anaambia teachers of law and Pharisees, akiwaambia nyinyi viumbe vya nyoka. Bwana asifiwe. Kizazi cha nyoka, mtaongeaje maneno mazuri iwapo moyo wenu umejaa maneno mabaya? Bwana asifiwe. Ndio nimewambia maneno ambayo unanena ina reflect how your heart is. Bwana asifiwe. Accountability of the word. Bwana asifiwe. Lazima utakuwa accounted for every word you speak, for every word you say, lazima utakuwa accounted for. Bwana asifiwe. Hiyo ni Matthew 12:36. Inasema, but I say to you that very idle word that man shall speak, they shall give account therefore in the day of judgment. Bwana asifiwe. Lazima utahukumiwa kwa maneno ambayo unayanena. Iwapo unanena maneno maovu, iwapo unanena maneno ya baraka juu ya mtu, utahukumiwa kwa maneno ya kinywa chako. Bwana asifiwe. Guarding your lips. Bwana asifiwe. Lazima uchunge ulimi wako, uchunge mdomo wako. Bwana asifiwe. Maneno unanena lazima ukuwe umeyachunga. Usinene mtu maneno ambayo yanamuumiza, ama usinene juu ya mtu maneno maovu. Bwana asifiwe. Hiyo ni Psalms 144, 141, 3. Bwana asifiwe. Zaburi 141:3. Lazima maneno ambayo unayanena ukuwe umeyachunga, ujue ni maneno ya kujenga ama ya kubomoa. Bwana asifiwe. Zaburi 144 verse 3. 141, sorry. Bwana asifiwe. Biblia inasema, set a watch, O Lord, before my mouth, keep the door of my lips. Bwana asifiwe. Unaambia Mungu achunge, akuchunge ulimi wako na maneno ambayo unanena Mungu akuwe ameyachunga. Bwana asifiwe. Na aweke mlango wako, achunge mlango wa mdomo wako, ili maneno ambayo unanena yakuwe ni maneno ya baraka juu ya mtu, yakuwe ni maneno ambayo yanajenga mtu. Bwana asifiwe. Using words for good. Bwana asifiwe. Kutumia maneno kwa mazuri. Bwana asifiwe. Lazima maneno ambayo unanena yakuwe ya maneno mazuri juu ya mtu. Bwana asifiwe. Ephesians 4:29. Bwana asifiwe. Lazima maneno ambayo nitayanena juu yako, juu ya mtu yoyote, yakuwe ni maneno mazuri, maneno ambayo ukiyasikia hayo maneno unapendezwa naye. Hata kama tunaongea na mtu juu yako, hayo maneno ukiyasikia unasema ni maneno mazuri, maneno ambayo yananijenga. Bwana asifiwe. Usikuwe mtu mgonganishi. Bwana asifiwe.
Kwa maana maandiko yanasema heri wapatanishi, maana wao watauona ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Wewe ukiwa mtu mwenye maneno yako tu ni kugonganisha. Unagonganisha kila neno ambalo unayanena ni kugonganisha watu. Bwana asifiwe. Hiyo utakuwa umetumia maneno vibaya. Ephesians 4:29. Biblia inasema, let no corrupt communication proceed out of your mouth, and but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. Bwana asifiwe. Lazima maneno ambayo unanena yakuwe ni maneno ambayo yanatangaza neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Yakuwe ni maneno ambayo yanapendeza machoni pa Mungu, maneno ambayo yanajenga mtu. Bwana asifiwe. Tunaenda types of words. Types of words tunapata the personal tongue. Bwana asifiwe. Ama prayer language. Bwana asifiwe. Lazima maneno ambayo unayanena yakuwe ni maneno ambayo unaombea mtu, maneno ambayo yanasaidia mtu. Bwana asifiwe. Ukiona mtu ako kwenye shida, usiseme wacha tuone sasa atafanya aje. Bwana asifiwe. Maneno yako yakuwe ni maneno ambayo ni maneno yamejawa maombi. Bwana asifiwe. Leo utapata 1 Corinthians 14:4. Bwana asifiwe. Maneno yako yakuwe ni maneno ya maombi juu ya mtu, juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Alafu kuna the prophetic tongue. Bwana asifiwe. On the tongue and interpretation. Bwana asifiwe. Hii ni ulimi ya unabii. Bwana asifiwe. Kwa ulimi ya unabii ni ulimi ambao unanena mambo ambayo yatakuja kutendeka hapo mbele. Ni maneno, ulimi ambao unatabiri maneno, unatabiri mambo kabla hayajatendeka. Bwana asifiwe. Ndio maana unasikia inakuwa vizuri sana kwa kanisa kupatikane nabii. Bwana asifiwe. Kwa maana nabii ataona mambo kabla hayajatendeka. Akiona tunaenda kuangamia, atakuja aseme tubuni, maana tunaenda kuangamia. Ama atasema tunaenda njia mbaya, tuende katika njia hii ambayo hatuwezi angamia. Bwana asifiwe. Huo ndio 1 Corinthians 14:26-28. Bwana asifiwe. The tongue of prophets. The proof tongue. Bwana asifiwe. Ama sign of unbelievers. Bwana asifiwe. Hii ni ulimi ya mtu asiyeamini. Yule mtu aamini. Bwana asifiwe. Aamini neno la Mungu. Aamini. Bwana asifiwe. Mtu mwenye aamini chochote unachosema. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Acts 2:4-6. Bwana asifiwe. Huyu mtu ulimi yake inanena tu maneno ambayo si maneno ambayo hayaaminiki, maneno ambayo hauwezi amini. Bwana asifiwe. The power of the tongue, or the power of the word of our mouth. Bwana asifiwe. Number one, it creates. Bwana asifiwe. Maneno yanaumba. Bwana Yesu asifiwe. Genesis 1:1, in the beginning God created the heavens and earth. Bwana asifiwe. Alitumia maneno, alikuwa anasema let there be. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maneno. Maneno ambayo unanena, wacha yakuwe maneno ambayo ni maneno ambayo yakiumba vitu, yakuwa yanaumba vitu ambavyo yanaleta baraka kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unanena maneno mabaya juu ya mtoto wako, unaweza kumwambia wewe ni mbwa, wewe ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mbona utafanana hiyo mbwa ambayo unamwambia? Kwa maana maneno yanaumba. Wewe ukishinda ukiambia mtoto wewe ni mjinga, wewe ni mpumbavu, atakuwa mjinga. Kwa maana hayo maneno ambayo unayanena yanaumba. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno yanaumba. Bwana Yesu asifiwe. The power of life and death. Maneno ya kinywa chetu yana uwezo wa maisha na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ukinena mema juu ya maisha yako yatakuwa hivyo.
Ukinena mabaya katika maisha yako na yatakuja kutimia. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hivyo kuwa makini sana wakati ambapo unanena juu ya maisha yako. Angalia maneno ambayo unanena juu ya maisha yako, ama maneno ambayo unanena juu ya mtoto wako, ni maneno ambayo yanajenga ama ni maneno ambayo yanaua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nguvu ya kuishi na kufa ipo kwenye maneno. Bwana Yesu asifiwe. The power of healing. Hii power of life and death, Proverbs 18:21. The power of healing, Proverbs 16:24. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi ama maneno yana nguvu ya kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Yataponya, ina nguvu ya kuponya. Iwapo unaona mambo upande wako mambo yamekuwa magumu, Bwana Yesu asifiwe. Anza kunena, nena tu juu ya hiyo hali, nena tu juu ya hiyo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo maneno itaponya. Na ukinena uamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunanena alafu unaanza kudoubt, hapana. Nena na utafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Maana maneno inaponya. Hata ukienda kutembelea mgonjwa, unaweza kumwambia wewe utakufa, wewe hauwezi pona. Hatapona, atakufa, kwa maana hiyo maneno atayaamini. Lakini enda pale umtie moyo, umwambie ya kwamba utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ataishi kwa maneno ambayo umenena.
Yes.
Power of building. Bwana asifiwe. Ephesians 4:9. Ina nguvu, maneno ina nguvu ya kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Inajenga vitu juu ya maisha yetu. Ukianza kunena utajenga, ukianza kunena maneno makubwa makubwa yatajengeka juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kunena nimeshindwa, ukianza kusema mimi nimeshindwa, mimi sitafaulu, itatimia vile unasema. Bwana Yesu asifiwe. Power to destroy. Ina nguvu ya kuharibu. James 5, James 3:5. Ina nguvu ya kuharibu, inaharibu. Iwapo umejenga, umefanya nini, lakini maneno ambayo umeyanena yana nguvu ya kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umeendelea mtoto wako katika njia ambayo ni nzuri, mtoto amefaulu, kisha uanze kunena maneno mabaya juu yake, huyo mtoto ataangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maneno yanaangamiza, maneno yanaharibu. Bwana Yesu asifiwe. The power of justification. Bwana Yesu asifiwe. Accountability and faith. Bwana asifiwe. Ina justify. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maneno ina justify. Kama ulikuwa umekosea mtu, utatumia maneno kwenda kuomba msamaha, ina justify. Bwana Yesu asifiwe. Pia inafanya imani ikuwe strong, ikuwe thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 21:7. The power to God. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ina nguvu ya kukuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ambayo unanena itakuelekeza. Bwana asifiwe. Kwa maana maandiko unasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. So kama neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, iwapo utanena maneno mazuri, iwapo Mungu atanena maneno mazuri juu ya maisha yako, atakumulikia katika safari. Bwana Yesu asifiwe. Uses of the tongue. Bwana Yesu, ama uses of word. Njia ambayo unatumia maneno. Bwana Yesu asifiwe. Unatumia maneno kwa njia gani? Kwa njia gani ili usiharibu, usibomoe, ujenge. Bwana Yesu asifiwe. Declaring the truth and the gospel. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utangaze ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Utangaze ukweli na neno la Mungu na utangaze Injili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utumie ulimi wako kutangaza ukweli na utumie ulimi wako kutangaza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Romans 10:9-10. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulimi wako ikuwe ni ulimi ambayo inatangaza ukweli na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Offer praises and worship. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulimi wako utumie kwa kumwabudu Mungu na kwa kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ulimi wako ukiwa ni ulimi ambao hautukuzi Mungu, ama maneno yako ikiwa ni maneno ambayo yanabomoa, yanaharibu, Bwana Yesu asifiwe, haumtukuzi Mungu. Hiyo ni James 3:9. Bwana Yesu asifiwe. Speaking word of life and encouragement. Ephesians 4:29. Ukiwa unazungumza maneno ambayo yanatia moyo na maneno ambayo yanatangaza kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Usiende mahali uanze kuua watu moyo. Unapata watu wanalia, mtu ameteseka, unamwambia sasa hii mwezi hii imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, fika mahali pale utie moyo, mwambie hata kama ni hii unapitia, hata kama ni haya unayapitia, lakini Mungu wako, Mungu yupo, Mungu atakusaidia, na tunaamini ya kwamba Mungu atakusaidia na Mungu atakuinua. Bwana asifiwe. Make wise decision. Bwana Yesu asifiwe. Utumie ulimi wako kufanya uamuzi ambao unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufanye uamuzi ambao unafaa. Usifanye uamuzi kwa sababu kuna kufanya, fanya uamuzi kwa kumpendeza Mungu. Ama usifanye uamuzi kwa kupendeza mtu, usifanye uamuzi kwa kupendeza mchungaji, usifanye uamuzi kwa kupendeza wazazi wako, usifanye uamuzi kwa kupendeza tajiri. Fanya uamuzi kwa kupendeza Mungu. Bwana asifiwe. James 1:19. Intercession and prayers. Bwana asifiwe. Hiyo ni James 14:16. Intercession and prayers. Lazima ulimi wako uitumie kwa maombi. Ukuwe mwombezi, udumu katika maombi. Bwana asifiwe. Kwa maana ukizidi katika kuomba, ulimi wako utautumia kwa njia inayofaa. Bwana asifiwe. James 14:16. Giving thanks. Psalms 12:18. Bwana asifiwe. Ulimi wako uutumie kwa kumshukuru Mungu, kwa kushukuru Mungu. Bwana asifiwe. Ukitaka ulimi wako ukuwe umeutumia kwa njia inayofaa, ama ukitaka maneno yako yakuwe unayatumia katika njia inayopendeza, lazima utumie ulimi wako kwa kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Rebuking and correcting. Ulimi wako ukuwe ni ulimi ambao unaonya na unaonyesha mwelekeo. Bwana asifiwe. Usiseme yeye amepotea shauri yake. Bwana asifiwe. Hapana, mkataze na muonyeshe njia. Bwana asifiwe. Hiyo iko Proverbs 27:5-6. Ulimi inatumika kucontrol conflict. Bwana asifiwe. Tumia ulimi wako kucontrol conflict. Usikuwe mtu wa kuchochea vita, kuchochea magorofi, kuchochea ugomvi baina ya watu. Tumia ulimi wako kwa kuunganisha watu ambao wamekosana. Tumia ulimi wako kwa kujenga kwa njia ambayo inafaa. Bwana asifiwe. Testifying and sharing the faith. Bwana asifiwe. Tumia ulimi wako kwa kushuhudia. Ushuhudie Mungu, ushuhudie juu ya upendo ambao Mungu ako nao juu yako. Ushuhudie mazuri juu ya wenzako. Usikuwe mtu wa kushuhudia mabaya, usikuwe mtu wa kushuhudia mambo ambayo hayapendezi juu ya mwenzako. Revelation 12:11. Steps to guard our word or tongue. Bwana asifiwe. Njia ambazo utatumia katika kulinda ulimi wako ama maneno yako. Bwana asifiwe. Number one, pray for guidance. Ask God to guide your mouth and set guard over your lips. Psalms 141:3 ambayo tumesoma inasema, omba Mungu alinde ulimi wako, aongoze mdomo wako. Bwana asifiwe. Maana Mungu akiongoza ulimi wako, Hautanena mabaya, utanena maneno ambayo yanajenga. Hautatangaza maneno ambayo yanabomoa, utanena maneno ambayo yanajenga. Bwana asifiwe. Surrender complaints. Bwana asifiwe. Wacha kucomplain, usiwe mtu wa kucomplain, kila maneno una complain. Bwana asifiwe. Achana na complaints. Kuna complaints zingine hazifai. Kwa maana ukicomplain sana itaenda ibidi kwa negativity. Bwana asifiwe. In which hiyo negativity itabomoa mtu, haitajenga mtu. Bwana asifiwe. Seek for wisdom. Bwana asifiwe. Omba Mungu akupatie wisdom, akupatie hekima. Bwana asifiwe. Mungu akupatie hekima. Focus on edification. Bwana asifiwe. Lazima ufocus on edification. Edification is to instruction or improving a person mind. Bwana asifiwe. Or moral. Lazima uwe mtu ambaye unasaidia wenzako, unasaidia. Ukiona amepotea, unaenda unamwambia, ndugu yangu, huku penye umeenda si kuzuri, twende huko. Bwana asifiwe. Ukuwe mtu ambaye unajaribu kuimprove mind ya mtu, unajaribu kujenga mtu. Bwana asifiwe. How to guard our tongue or word. Jinsi ya kuchunga maneno ya kinywa chetu. Bwana asifiwe. Heart transformation. Lazima moyo wako ukuwe umebadilika, ubadilike kutoka kwa moyo. Bwana asifiwe. Kwa maana maneno yako yana reflect jinsi moyo wako ulivyo. Bwana asifiwe. Hiyo ni Luke 6:25. Bwana asifiwe. Lazima maneno ambayo unayanena, lazima ukubali ukuwe transformed, ubadilishwe. Moyo wako ubadilishwe. Kama ulikuwa moyo ambao unanena mabaya juu ya wenzako, kama ulikuwa moyo ambao humpendezi Mungu, kama ulikuwa moyo ambao ukinena unanena maneno ya sumu juu ya wenzako, ukubali kubadilishwa. Bwana asifiwe. Think before you speak. Bwana asifiwe. Lazima ufikirie kabla hujanena. Bwana asifiwe. Si ati unanena tu unanena. Bwana asifiwe. Uchunguze. Uevaluate. Maneno ambayo unanena ni ya ukweli. Maneno ambayo unanena juu ya mtu ni ya ukweli. Maneno ambayo unanena yanasaidia. Bwana asifiwe. Maneno ambayo unanena ina inspire mtu mahali. Kama inspire mtu, achana nayo. Is it necessary to speak uonene hayo maneno? Ni muhimu sana hayo maneno. Kama sio muhimu, achana nayo. Bwana asifiwe. Maneno hayo ni mema juu ya mwingine. Bwana asifiwe. Kama ni maneno ambayo si mema juu ya mwenzako, achana nayo. Bwana asifiwe. Be quick to listen and slow to speak. Ukuwe mwepesi wa kusikiza na mtu ambaye huongei kwa haraka. Bwana asifiwe. Huo ni James 1:19. Ukuwe mtu ambaye unasikiza sana kuliko kunena. Bwana asifiwe. Kwa maana ukinena sana, ukizungumza sana, utazungumza maneno ambayo hayapendezi. Bwana asifiwe. Speak the truth in love. Nena ukweli na upendo. Ukweli na upendo. Na wakati ambapo unanena, nena ya ukweli. Bwana asifiwe. Usinene mambo ambayo wakikuja wakuulize, sasa ndio huyo mtu mwenye umesema na ndio huyo. Akuulize, ulisema. Mwanzo unaanza kusema hapana, sisi na ulisema. Bwana asifiwe. Nena maneno ya ukweli na yawe maneno ya upendo. Bwana asifiwe. Embrace of silence. Bwana asifiwe. Saa zingine vitu zingine sometimes nyamaza. Sometimes it's best way to control your tongue into to not speak at all, to escape when anger. Bwana asifiwe. Ni vizuri wakati mwingine unyamaze, usinene wakati ambapo ukitaka kutoroka katika hasira. Usinene wakati ambapo uko na hasira. Bwana asifiwe. Kwa maana ukinena ukiwa na hasira, umenena maneno maovu, maneno ambayo yanabomoa mtu. Proverbs 10:19. Bwana asifiwe. Nena maneno wakati ambapo hauna hasira.
Unene maneno ambayo yatasaidia mtu. Sasa ukisikia mtu amenena, mbona sasa umesikia mtu amenena maneno ambayo hayapendezi juu yako, wewe naye umejibu na hasira? Hapana, tulia, usijibu na hasira, kwa maana ukinena hayo maneno na hasira utanena maneno mabaya ambayo utakuja ukileta hapa mbele. Bwana asifiwe. Benefit of guarding our tongue. Umuhimu wa kuchunga ulimi wetu. Bwana asifiwe. Avoid trouble and conflict. Bwana asifiwe. Utaepuka maangamizi na utaepuka hata vita vingine ambavyo havikukuwepo, utaepukana nazo. Bwana asifiwe. Proverbs 21:23. Utaepuka vita vingine, utaepuka kuna vitu ambavyo ukichunga ulimi wako utaepuka kwa shida zingine ambazo ungeanguka ndani ambazo hazingekuwa za kupendeza. Bwana asifiwe. Improve relationship. Bwana Yesu asifiwe. Ukichunga ulimi wako, uhusiano wako na watu utakuwa uhusiano ambao unapendeza, utakuwa uhusiano ambao ni uhusiano mzuri. Bwana asifiwe. Cultivating personal integrity and wisdom. Bwana asifiwe. Ina nini? Inapalilia hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ukichunga ulimi wako inapalilia hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nilisikia wakisema mtu akinyamaza anaonekana mwenye hekima kuliko wakati ambapo unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno mengine nyamaza, unaonekana tu mtu mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukichunga ulimi wako kwa kunyamaza, utakuwa unapalilia hekima juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Promote better listening. Wakati ambapo umechunga ulimi wako, utakuwa mtu msikivu sana, utasikia maneno mengi, utasikia kwa maana sasa hautakuwa unaongea ongea, au kuna maneno ambayo hautakuwa ukishinda ukijibu, utakuwa unasikiza unawacha yapite. Bwana Yesu asifiwe. Reduce regret. Bwana Yesu asifiwe. Inazuia majuto, inapunguza majuto. Kwa maana kuna mambo ambayo utafanya ukiwa na hasira, alafu mwisho ukuje useme singefanya, ningejua singefanya, ningejua singefanya. Bwana Yesu asifiwe. Spiritual growth. Bwana Yesu asifiwe. Inakufanya ukue katika kiroho, ukomae katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ukikomaa katika kiroho, Bwana Yesu asifiwe, utakuwa mtu ambaye unanena maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi unguarded tongue or words. Ulimi ambao maneno hayajachungwa ama haujachunga ulimi wako inakaa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ulimi huo una destroy, inabeba maneno ambayo inaharibu. James 3:5-6. Hiyo ulimi inaharibu, inabomoa. Ni ulimi ambayo inaharibu kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Difficulty in taming. Bwana Yesu asifiwe. Taming is uncontrolled. Bwana Yesu asifiwe. Yaani another difficulty in taming. Taming ni kucontrol. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ni ngumu kucontrol, Bwana Yesu asifiwe. So unaona utakuwa ule mtu ambaye mtu amenena umejibu. Bwana Yesu asifiwe. Haungoja yaani unyamazii mambo, unanena ukisikia umejibu, ukisikia umejibu. James 3:8. Bwana Yesu asifiwe. Spiritual inconsistency. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa komaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana bado utakuwa mtoto. Kwa maana ndio Mungu akutumie, lazima ukuwe mtu ambaye umekomaa kiroho. Na kukomaa kiroho, kwa maana Mungu ni Mungu ambaye kuna vitu ambavyo Mungu atakuonyesha kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo mambo labda Mungu anataka umfikishie huyo mtu peke yake, usipeleke kwa mwingine. So wewe ulimi yako utachunga, utakuwa aje katika kiroho? Utakuwa aje katika kiroho? Kwa sababu wewe ukisikia kitu na wewe umepeleka, inasikizia huko huko, na labda maneno ulikuwa tu uambie mtu specific. Bwana Yesu asifiwe.
Source of conflict. Bwana Yesu asifiwe. Inaleta mavurugano, inaleta ugomvi. Ulimi ambao hujachunga ni ulimi wenye ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi huo ni ulimi ambao unanena maneno mabaya, maneno ya kuharibu, ulimi wa ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Sign of spiritual immaturity. Hiyo nishasema, kwa sababu Mungu kuna vitu ambavyo atataka kukuonyesha na kuna vitu ambavyo Mungu atakuonyesha ni vitu ambavyo haifai upelekee mtu wa tatu, inafaa iwe siri yako wewe na Mungu na wewe mtu, haifai upelekee mtu mwingine. So wewe kama hujachunga ulimi wako, hakuna vile Mungu atakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Misuse to avoid. Ni vitu gani ambavyo tuwache, tuachane nazo? Bwana Yesu asifiwe. Gossip and slander. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na fitina, fitina, wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wachana nayo. Tumia ulimi wako kubariki watu. Proverbs 16:28. Wachana kuwa mtu wa fitina kila mahali, fitina, fitina, fitina. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu, wachana na fitina. Sasa lies and deceit. Wachana kusema uongo. Ukisema uongo umetumia ulimi vibaya. Sema ukweli. Sema ukweli, ukweli na saa zingine ukweli inauma, lakini sema ukweli uumize, mambo ikuwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima unene ukweli. Psalm 34:13. Nena ukweli juu ya mtu. Nena maneno ambayo mimi nikiyasikia hata kama yataniumiza, lakini umesema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Gambling and complaining. Wachana na kushinda ukicomplain, complain, complain. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati manung'uniko, manung'uniko, manung'uniko inazuia Mungu kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuwa mtu wa kunung'unika kila wakati, kila kitu ambayo inatendeka wewe unanung'unika, hautabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Numbers 14:2. Anger, wachana na hasira, maneno ya hasira. Wachana kusema maneno ya hasira. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme maneno ukiwa na hasira, nyamaza. Proverbs 15:1. Hatari za ulimi ambao haujachungwa, unguarded heart. Dangers of unguarded tongue or words. Bwana Yesu asifiwe. Relationship destruction. Ina destroy uhusiano. Kama ulikuwa na uhusiano mwema na mtu alafu unene maneno mabaya, inaharibu uhusiano wenu. Bwana Yesu asifiwe. Inaharibu reputation damage, inaharibu reputation yako. Bwana Yesu asifiwe. Inaharibu CV yako, watu wanakusema, inaharibu, itaharibu. Itasema watu wataanza kusema ule mtu ni mtu mbaya, ni mtu ambaye, inaharibu. Self destruction, inakuharibu wewe mwenyewe, itakuharibu. Utapata hauna marafiki, uko peke yako, imekuharibu, inaharibu marafiki wako wote, unapata tu umebaki peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Internal distress. Bwana Yesu asifiwe. Inakupea stress ya ndani, stress baina yako wewe mwenyewe. Hakuna stress ambayo uko nayo, lakini uko na stress baina yako wewe mwenyewe. Hata uko na pesa, uko na vitu vyote, lakini uko na stress kwa sababu ulimi wako haukuuchunga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Escalating. Bwana Yesu asifiwe. It increase or make something more serious. Escalating conflict. Yaani ina increase conflict. Yaani inafanya yaani ukuwe mtu wa ugomvi baina ya watu. Kila mtu mwenye anakuja mbele yako wewe ni mgomvi. Kila mtu mwenye anakuja ukikuwa na yeye wewe ni mgomvi kwake. Bwana Yesu asifiwe. What to do to change unguarded heart into guarded heart, guarded tongue or what? Bwana Yesu asifiwe. By tongue. Bwana Yesu asifiwe. Njia gani ambayo utafanya ile ulimi ambayo ilikuwa ni ulimi ya kuharibu ikuwe ulimi ambayo inajenga? Bwana Yesu asifiwe. Ama ufanye kitu inaitwa taming. Taming ni kucontrol, to control your tongue. Bwana asifiwe. Psalms 34:14. Number 1, Address your heart. Lazima uzungumze na moyo wako. The heart is the root source of everything. The heart is the root source of every word you speak. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi ndio chanzo cha kila neno ambayo unanena. Bwana asifiwe, ni moyo. Heart checking. Lazima ucheki moyo wako. Angalia moyo wako. Fanya tu checking ya moyo wako. Kama moyo wako ni moyo mzuri, fanya checking. Matthew 12:34. Surrender your heart. Lazima usurrender your heart. Surrender your heart to God. Peana moyo wako kwa Mungu. Ambia Mungu, mimi nimeshindwa. Na najua Mungu, kile najua Mungu hawezi shindwa na Mungu hajawahi shindwa. Mpe moyo wako, mwambie Mungu, nimekupa, chukua usukani. Bwana asifiwe. Soma the scriptures. Weka neno la Mungu, weka maandiko ndani ya moyo wako. Jaza maandiko, neno la Mungu ndani ya moyo wako. Ukijaza maandiko kwa moyo wako, utabadilisha. Kama moyo wako ulikuwa moyo ambao unabeba maneno mabaya, maneno ya kuharibu, ujaze neno la Mungu, uondoe hayo maneno mabaya na ujaze neno la Mungu ndani ya moyo wako, moyo wako utakuwa mzuri. Psalms 119:11. Practice active guard. Bwana asifiwe. Lazima uchunguze, ujaribu kuguard kwa njia ambayo ni njia ambayo uko katika mbio, kama mtu mwenye ako kwa mbio, active, uko active. Bwana asifiwe. Pray for filter. Bwana asifiwe. Omba Mungu afanye filtration katika moyo wako, aondoe mabaya, ajaze mazuri. Hiyo kwa Psalms 141, 140, 141, 3. Filter your heart. Pause before you speak. Pause before speaking. Nyamaza kwanza ndio uongee. Bwana asifiwe. Ukinyamaza ndio uongee, utanena maneno mazuri. Hiyo kwa James 1:9, 1:9. Think before you speak. Bwana asifiwe. Lazima ufikirie maneno haya ya ukweli, maneno haya yanasaidia, maneno haya yanajenga, maneno haya ni ya ukweli. Bwana asifiwe. Avoid excessive talk. Wacha kuongea sana, usiongee sana, kuwa mtu mtulivu, mtu mnyamavu. Usikuwe mtu wa kuongea ongea maneno mengi, kwa maana ukiongea maneno mengi utaanza kudanganya. Ukiongea maneno mengi utaanza kusema mambo ambayo hayapendezi. Hiyo kwa Proverbs 10:18. Replace negative speech. Negative speech. Bwana asifiwe. Badilisha mazungumzo yako, mazungumzo ambayo yalikuwa yanaharibu yabadilishe, yakuwa mazungumzo ambayo yanajenga. Bwana asifiwe. Edify. Edify nilisema to control. Bwana asifiwe. Lazima ukuwe mtu ulio baya, maneno yako hayadestroy, ni maneno ambayo yanajenga. Bwana asifiwe. Utasoma Ephesians 4:29. Speak truth in love. Hiyo ndio tumesema pale juu Ephesians 4:29. Use the word of life. Bwana asifiwe. Tumia maneno ya uhai, kwa maana maneno, Biblia inasema maneno ina nguvu ya kifo na kuishi. Bwana asifiwe. Lazima ukitambua ya kwamba maneno ina nguvu ya kifo na kuishi, utazungumza maneno mema juu ya maisha yako ama juu ya maisha ya mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Immediate accountability. Bwana asifiwe. Immediate accountability inamaanisha kama umejua umetenda dhambi, saa hii umetenda dhambi, omba msamaha. Kama unajua umekosea mtu, omba msamaha saa hiyo saa hii. Bwana asifiwe. Usingoje baadaye. Kuwa quick to repent. Be a person who will quick repentance. Slow, sow peace. Tafuta amani na kila mtu.
Bwana asifiwe. Kuwa mtu wa amani na kila mtu. James 1, James 3, 2, James 3:18. Kuwa mtu wa amani na kila mtu. Kuwa mtu wa amani kila mahali penye uko. Uko na amani na kila mtu. Bwana asifiwe. Nikimalizia, spiritual benefit of coming. Bwana asifiwe. Ni umuhimu gani? Ni muhimu kitu gani utapata wakati ambapo umechunga ulimi wako? Bwana asifiwe. Protection of the soul. Utalinda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Utalinda moyo wako. Na maandiko yanasema linda moyo wako kuliko vyote ulimwenguni. Proverbs 21:23. Heart purification. Utasafisha moyo wako. Moyo wako utasafishwa. Ukiwa ulikuwa mtu mwenye unanena mabaya, lakini sasa umebadilika, unanena mazuri, moyo wako utasafishwa. Bwana asifiwe. Ina cultivate peace. Itafanya ukuwe mtu wa amani na kila mtu. Bwana asifiwe. Itafanya ukuwe mtu wa amani, inapalilia hiyo amani. Cultivating peace. Bwana asifiwe. Spiritual transformation. Sasa kama Mungu hakuwa anakutumia kwa sababu ni maneno ya ulimi wako, Mungu sasa ataanza kukutumia. Bwana asifiwe. Kwa maana sasa umejua njia ya kuchunga ulimi wako, umejua njia ya kutumia ulimi wako. Mungu ataanza kukutumia, na Mungu akikutumia unapata spiritual transformation. Bwana asifiwe. Avoid ruin. Inafanya usiharibiwe. Bwana asifiwe. Hautaharibiwa. Hauwezi haribiwa ukiwa umekubali, umebadilisha maneno yako, umebadilisha namna ambavyo ulikuwa unazungumza na wengine, umebadilisha njia ambayo ulikuwa unasuluhisha shida zingine, hautaharibiwa. Bwana asifiwe. Evidence of spiritual maturity. Hiyo ukikubali kubadilika, hiyo itakuwa the evidence of spiritual maturity. Hiyo itakuwa ushahidi ya kwamba umekomaa katika kiroho. Bwana asifiwe. Na ukikomaa katika kiroho, Bwana Yesu asifiwe, Mungu atakutumia kwa njia yeye apendavyo. James 3:2. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa sana niombe wazazi ama mtu yeyote yule, maneno ambayo unanena juu ya mtoto wako, maneno ambayo unanena wewe mwenyewe juu ya maisha yako, maneno ambayo uliyanena juu ya maisha yako, ndio hali ambayo unaishi sasa. Bwana asifiwe. Kama ulinena mema, utakula mema, kwa maana maandiko yanasema utakula mema ya ulimi wako, utakula matunda ya ulimi wako. Bwana asifiwe. Kama ulinena mema, utakula mema. Kama ulinena mabaya, utavuna hayo mabaya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maneno ambayo tunanena, maneno ambayo tunanena juu ya maisha yetu, wacha yakawe maneno ya baraka, wacha yakawe maneno ambayo yanajenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kila neno ambayo unanena, ukumbuke kuna hukumu mwisho. Kuna hukumu kwa maneno ambayo unanena. Kama umenena maneno mabaya, kuna hukumu mwisho. Kama umenena maneno mazuri, bado kuna hukumu mwisho. Utakuwa upande gani? Utakuwa upande wa maneno mazuri, upande wa maneno mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ama utaishi ukihangaika kwa sababu ya maneno ambayo ulinena. Hata maneno ambayo wazazi wako walinena juu ya maisha yako, maneno ambayo wazazi wako walinena juu ya maisha yako yanafuata na yana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama walinena maneno mabaya juu ya maisha yako, hayo mabaya yatakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Usipofuta hayo maneno, usipokataa hayo maneno ambayo yalinenwa, yatakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Kama walikunenea maneno mazuri, utakuwa injinia, utakuwa mwalimu, utakuwa mchungaji, vitu kama hivyo, maneno mazuri mazuri. Bwana Yesu asifiwe, yatakuja kupita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana neno la Mungu linasema maneno yanaumba. Kama mzazi wako alikuumba na maneno akisema ya kwamba utakuwa injinia, imekuwa. Bwana asifiwe. Na kama alikuumba akisema utakuwa mwalimu, utakuwa daktari, utakuwa mwanabiashara, amini ya kwamba utakuja kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa amani awabariki. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Tumesikia kwamba maneno ni ya nguvu, na kidogo tu nimesema kwamba nimesikia mwalimu akiongelea kuhusu maneno ya watu ambao wanaua na watu ambao wana complain. Na hapo kwa complain, most of us tuna lie hapo like.